Tupigie Mungu wetu makofi mazuri. Na hata wewe usijiache nyuma, jipigie tu makofi mazuri. Amen. Mungu abariki sana na Mungu awatende yaliyo mema. Tumeendelea vizuri, kila mmoja amepata nafasi ya kujiongea mbele za Bwana, kwa sababu wakati unasikia ukiambiwa uingie kwa maombi, na njia ingine unaambiagwa ujiongee mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasikia mtu ni kuomba anaomba ama anaambiwa aingie katika maombi, hiyo ni njia moja ya mtu kujiongea mbele za Bwana. Na kwa hivyo ninajua kila mmoja amepata nafasi nzuri, umemjulisha Mungu mahitaji, umemwambia Bwana yale unataka aingilie kati, na ninajua kwa sababu Mungu ni mwaminifu na amejawa na rehema, rehema zake zitashukia kila mmoja. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ningependa tuingie moja kwa moja kwa neno. Neno la siku ya leo litatoka katika kitabu cha Kutoka, Kutoka 3, Kutoka ni 3. Tuanze pale mstari wake wa 11, na ninajua Mungu wa mbinguni anaenda kutubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifundishe pamoja na kuhubiri, kwa sababu ninajua Mungu wa mbinguni anaenda kutubariki na kututenda yaliyo mema. Wakati mtu ameingia kwa maombi ama mahali tumehubiriwa, tumeona Daudi alikuwa katika maombi, na ndio maana akamwambia Bwana, ninataka haya maombi ninaomba ipate rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna mambo alikuwa anayataja, na yale mambo wakati alikuwa anayataja, Mungu akaingililia kati na rehema za Bwana zikaonekana. Kwa hivyo siku ya leo ninataka tuangalie kuhusu mtu mmoja anaitwa Musa, na sisi wote tunajua Musa, tunaelewa Musa, tunamfahamu vizuri ile kazi alikuwa anafanya kabla hajakutana na Mungu, yale maisha alikuwa anayapitia, na ikafika siku moja Mungu akataka kumtumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati Mungu akikupenda, kuna maswali itabidi tu uulize, kwa sababu utaona kama ni kama drama, ni kama ndoto. Maana ukisoma Biblia kuna wakati malaika wa Mungu walishuka katika gereza moja, na mwenye alikuwa ameenda kushughulikiwa akielezea, alikuwa anasema ninaona tu kama ni ndoto, ninaona kama niko kwa ndoto, lakini ukweli hakuwa kwa ndoto. Nataka tusome hapo Kutoka 10, Kutoka 3, tuanze mstari wa 11.
Maandiko inasema hivi. Musa akamwambia Mungu,
Musa akamwambia Mungu,
mimi ni nani
mimi ni nani
hata niende kwa Farao
hata niende kwa Farao
nikawatoe wana wa Israeli
nikawatoe wana wa Israeli Watoke Misri?
watoke Misri? Akasema bila shaka.
Hebu rudia tena pastor.
Musa akamwambia Mungu,
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani
mimi ni nani hata niende kwa Farao
hata niende kwa Farao
nikawatoe wana wa Israeli
nikawatoe wana wa Israeli Bwana Yesu asifiwe.
watoke Misri? Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasikia Musa wakiongea na Mungu, na Kama vile nimeelezea pale mwanzo, historia ama maisha ya Musa kila mmoja anaielewa. Ilikuwa ni siku moja Musa akichunga kondoo cha Yethro pale msituni, pale mlimani. Hapo ndipo Mungu alijitokeza na akajieleza kwake. Na sasa imefika wakati Musa amepata kibali kwa Mungu, rehema za Mungu zimejaa juu yake.
Aha.
Na hapa Mungu anamwambia, ninataka kukutumia. Kuna watu wamefungwa, ninataka kupitia wewe wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ndipo tunasikia Musa, kwa sababu ya level yake, kwa sababu ya maisha yake, anamuuliza Mungu, mimi ni nani? Haleluya.
Amen.
Mimi ni nani? Mimi ni nani? Ukisikia mtu ameuliza hiyo swali, ni kusema nafasi ile amewekwa ni kubwa sana.
Aha. Oh yes.
Anajaribu kuimagine ile nafasi Mungu anamuweka, ile position Mungu anamuweka. Tengeneza hiyo sauti, iko na makelele mingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajaribu kuangalia ile nafasi Mungu amemweka, anauliza Mungu, mimi ni nani? Haleluya.
Amen.
Mimi ni nani? Uniweke kwa hii nafasi, unitume kwa Farao. Haleluya.
Amen.
Mimi ni nani? Mtu ambaye hajui kuongea, mtu ambaye hana masomo, mtu ambaye hajatambulika, unamuinua na maana hii.
Aha. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakuombea siku ya leo, Mungu akuweke kwa nafasi mpaka wewe ukose kuamini.
Oh yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Rehema za Bwana zishuke ndani ya watu wa Bwana, wainuliwe kwa nafasi ambao hata wao wenyewe hawataamini.
Oh yes. She. Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Musa ametolewa kwa mbuzi, ametolewa kwa kondoo za Jethro.
Uh-huh.
Sasa Mungu anamwambia, ninataka uachane na maisha ya kondoo, ninataka uachane na ng'ombe, ninataka nikuweke nafasi yako.
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Leo ninakuombea mpendwa, kama kuna ile nafasi umekuwa ndani yake na hiyo nafasi sio yako, leo rehema za Bwana zishuke juu yako, uwekwe kwa nafasi yako.
She. Uh-huh. Eh. She. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mkono wako, sema niwekwe kwa nafasi yangu.
Oh yes.
Maandiko inasema akauliza, mimi ni nani? Haleluya.
Amen.
Mimi ninakuombea Ngai akũrathime nginya wage gwĩtĩkia, uanze kuuliza, ni mimi nimewekwa kwa hii nafasi, ni mimi nimebarikiwa hivi, ni mimi nimeinuliwa hivi.
Aha.
Hivyo ndivyo Musa alikuwa anauliza in short, mimi ni nani? Mimi ni nani? Ametolewa kwa nafasi ya madharau, ameheshimishwa heshima ingine, hata yeye anajaribu kutafakari, anashindwa.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Mungu akikupenda, Mungu akikupenda, hakuna mahali hawezi kukufikisha.
Oh yes.
Ngai angĩkwenda gũtirĩ kĩndũ atangĩkũhe. Haleluya.
Amen.
Musa ni kupendwa, amependwa na Mungu. Ni rehema za Bwana zimemfikia.
She.
Tumehubiriwa kuhusu rehema, tukaambiwa kuna mtu mmoja alikuwa hajaona miaka yake yote, lakini wakati rehema za Bwana zilimfikia macho ikafunguka.
She.
Haleluya.
Amen.
Hapa tunasikia neno likisema Mungu akamwambia Musa, ninataka kukutumia kukomboa. Siku ya leo ninataka nikuhubirie Injili, nikuambie usijidharau, usijipime kulingana na vile ulivyo.
Haleluya.
Amen.
Ambie jirani usijidharau.
Usijidharau.
Usijipime vile uko. Sema amen.
Amen.
Nilikuambia siku ingine kuna kitu very special iko ndani yako.
Aha.
Na hiyo kitu ndio inaweza ikaonyesha value yako vile inatoshana. Haleluya.
Amen.
Ile kitu iko ndani yako, ile kitu Mungu ameweka ndani yako, Mungu alijua hakuna mtu mwingine ako na kile kiko na Musa. Mungu alijua watu hawa ninawatumania kwa Musa ni watu wanasumbua sana. Mungu alijua wana wa Israeli ni watu wa kusumbua, na alijua ile roho inaweza wezana na hawa watu ni ya Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali ilikuwa inafika Mungu anakasirika, anasema ondoka nikuonyeshe, lakini Musa anasema hapana. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu mwingine angeweza kuambia Mungu hapana, usiwamalize. Na hiyo ndio ilifanya Mungu amwambie wewe ndiye nimechagua. Endelea pastor.
Mimi ni nani hata niende kwa Farao
Mimi ni nani hata niende kwa Farao
nikawatoe wana wa Israeli
nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
watoke Misri? Mungu akasema, bila shaka
Mungu akaambia Musa, bila shaka
mimi nitakuwa pamoja nawe,
mimi nitakuwa pamoja na wewe,
na dalili ya kuwa nimekutuma,
na dalili ya kuwa nimekuchagua,
ndiyo hii:
ya kuwa nimekutuma ndio hii,
utakapokuwa umekwisha kuwatoa
utakapokwisha kuwatoa
hao watu katika Misri,
hao watu katika Misri,
mtamwabudu Mungu
mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
katika mlima huu.
Sema amen.
Amen.
Nataka usikilize vizuri, usikilize vizuri. Wakati Musa ameuliza Mungu yeye ni nani, maandiko inasema Mungu akamwambia, nitakuonyesha wewe ni nani, nitakuonyesha ule uwezo nimeweka ndani yako, nitakuonyesha wewe ni nani, nitakuonyesha vile niko pamoja na wewe. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, kuna saa ingine Mungu itabidi atuonyeshe sisi ni akina nani,
Ehe.
ndio tuache kujidharau, ndio tuache kujiwekea mipaka.
Chi.
Mungu atuonyeshe hasa wewe ni nani kwa familia yenu. Inaweza kuwa familia kwenu hauna nafasi, hauna mahali, umedharauliwa sana, lakini leo ninakuombea nafasi yako kwa familia ijulikane na watu wote.
Aha. Ndio. Ehe. Eh. Ehe.
Nafasi yako mahali umezaliwa, wacha ijulikane leo.
Ehe. Ijulikane.
Maandiko inasema Mungu akamwambia Musa, kwa hao watu ninakutuma ndani yao utajulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hao watu utajulikana. Kuna watu hawajajulikana. Kuna watu hata wao wenyewe hawajajua wao ni nani. Musa hakuwa amejua yeye ni nani. Alikuwa anajua tu yeye ni kijana wa kawaida wa kuchunga kondoo. Lakini Mungu anamwambia hapana, nitakuonyesha who you are. Leo ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu akuonyeshe kile umebeba.
Oh yes.
Mungu akuonyeshe kile umebeba na ujue umuhimu wa kile umebeba.
Chi. Oh yes.
Endelea pastor.
Na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii:
Na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii.
utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu
Ehe. Ndio. Mtamwabudu Mungu.
katika mlima huu.
Endelea.
Musa akamwambia Mungu,
Musa akamwambia Mungu,
nitakapofika kwa wana wa Israeli
nitakapofika kwa wana wa Israeli
na kuwaambia Mungu
na kuwaambia Mungu ya baba zetu amenituma kwenu,
wa baba zetu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani,
nao waniulize jina lake,
Niwaambie nini?
Niwaambie nini?
Mungu akamwambia Musa,
Mungu akaambia Musa,
mimi niko ambaye niko.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka usikilize. Musa kuna kitu alielewa. Hawa watu wamenidharau. Hawa watu hawatanisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia Bwana, ni sawa, sijapishana na wewe, lakini kubali nikuulize swali lingine. Nikifika kwao na waniulize ni nani amenituma, nitawaambia ni nani? Haleluya.
Amen.
Wapendwa, Mungu anaenda kuondoa madharau. Mungu alijua na Musa alielewa kuna madharau wale watu wako nayo. Kuna mtu anaendaga kuinuka, unaulizwa, wewe sasa unainuka kama nani? Nani amekupatia hii kazi? Unaambia familia, kabla tufanye jambo lolote, wacha tuombe. Unasikia watu wameanza kushindana hapo na kung'ung'uana. Sikia. Sasa Musa alielewa hawa watu ninatumwa kwao wamejaa madharau, nitawaambia ni nani? Naye Mungu akamwambia, enda waambie ni mimi. Sema amen.
Amen.
Mungu akuinue nafasi, wakikuuliza unawaambia ni Mungu. Mungu akuweke kwa nafasi yako. Mungu akupatie baraka yako. Mungu akuinue kwa nafasi yako. Na kama kuna mtu atakubaliana aulize swali, wewe mwambie ni Mungu ametenda.
Aha. Hey.
Waambie ni Bwana amefungua mlango.
She.
Waambie ni yule Mungu ninatumikia, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Haleluya. Musa akasema nimwambie ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambiwa waambie ni Mungu. Mere ni Ngai mwene. Waambie ni Mungu amekutuma. Endelea pastor.
Utawaambia, ndivyo utakavyowaambia
Ndivyo utakaowaambia wana wa Israeli, mimi niko Aha.
wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa,
Tena Mungu akamwambia Musa,
waambie wana wa Israeli maneno haya, maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu,
waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amenituma kwenu.
na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amenituma kwenu.
Hili ndilo jina langu
Hili ndio jina langu hata milele,
hata milele, nalo ni la kumbukumbu langu
nalo ni kumbukumbu langu Ehe.
hata vizazi na vizazi. Enenda ukawakusanye wazee
Enenda ukawakusanye wazee
wa Israeli pamoja,
wa Israeli pamoja, ukawaambie Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo amenitokea na anasema,
ukawaambie Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo amenitokea na amesema, hakika nimewajilieni,
hakika ninawajilieni,
tena nimeyaona munayotendewa
tena nimeona mnayotendewa Sema amen.
huko Misri. Amen.
Sikia vizuri sana. Sikia rehema za Mungu vile zinaongea. Bwana Yesu asifiwe. Ati uwaambie nimeyaona yale mambo wamekuwa wakitendewa, nimeona vile wametendewa, nimeona vile mumefinyiliwa, nimeona vile mumekaliwa. Kwanza kuna neno gumu sana hapo inatumika. Hebu soma hapo pastor.
Inasema hivi,
Inasema aje?
mstari wa 16.
Mstari wa 16.
Enenda ukakusanya wazee wa Israeli pamoja.
Soma wa 17.
17 inasema, nami nimesema
Nami nimesema.
nitawapandisha kutoka katika mateso.
Hebu rudi hapo 16.
Ni 16 ikimalizia.
Hapo 16. Hapo.
Bwana Mungu wa baba zenu,
Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo Amenitokea
Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo amenitokea akasema, hakika
akasema, hakika
nimewaajirieni tena
nimewaajirieni.
tena.
Haleluya, nimewaajirieni tena.
Amen. Tena
Hivyo ni kusema Mungu alikuwa pamoja na wao.
Aha.
Kuna jambo ilitendeka, Mungu akaondoka katikati yao, lakini wamelia, wameomba.
Aha.
Sasa Bwana anaambia Musa, waambie nimesikia maombi yao na nimerudi kwao tena. Haleluya, ninarudi kwao tena na nitajionyeshana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ninaomba kama kuna kitu kilifanywa Mungu akaondoka, leo arudi kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kama kuna uchawi ulifanyika kwenu, Mungu akaondoka kwenu kwa sababu yako, wacha arudi tena, kwa sababu Bwana amesema, nimeyaona mateso yale mumeteswa nayo, nimeyaona hayo mateso, na ndio maana nimekuja niwaondolee hiyo mateso.
She. Oh yes.
Haleluya!
Oh yes.
Leo ninakuombea mpendwa, kila aina ya mateso imeletwa kwa maisha yako, wacha leo Bwana aiondoe.
She. Aha. Aha. Hey.
Wacha leo hiyo mateso iondoke.
Iyo.
Inua mkono wako, sema hiyo mateso wameniletea iondoke leo.
She. Iyo mateso. Hey.
Hiyo mateso ya wachawi, hiyo mateso ya waganga iondoke leo kwa maisha yako.
Iondoke leo. Hey. Aha. Iyo. She.
Mungu anasema ninajua kuna mateso mumeletewa. Haleluya.
Amen.
Kama kuna kitu inafinyilia watu leo ni hiyo mateso. Soma baba.
Tena nimeyaona
Nimeyaona mnayo
munayotendewa huko Misri. Nami nimesema
nami nimesema
nitawapandisha kutoka katika mateso
nitawatoa kwa hiyo mateso ya Misri.
ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi Bwana nitakutoa kwa hiyo mateso ya Wamisri. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe ninajua mateso yako sio ya Wamisri. Wewe unajua ni nani amekuweka kwa mateso, hata kama haumjui.
Eh.
Wewe taja tu leo, hii mateso niko ndani yake, Bwana ananitoa.
Aha.
Hii mateso niko ndani yake. Maana mateso ingine lazima uwekwe. Haiwezi ukaingia kwa moto wewe mwenyewe. Shadraka, Meshaki na Abednego ni kuwekwa, waliwekwa kwa moto. Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine aliwekwa kwa drum ikiwa inachamuka mafuta. Kuna mateso ingine mtu ni kuwekwa anawekwa. Kuna mateso ni kuwekwa anawekwa. Sasa Mungu anasema nimeyaona yale mateso mumewekwa ndani yake. Haleluya.
Amen.
Na mimi Mungu nimetuma Musa ndio mtolewe kwa hiyo mateso. Inua mkono, sema ninatoka leo.
Ninatoka leo.
Sema ninatoka leo.
Ninatoka leo.
Sema ninatoka leo.
Ninatoka leo.
Kwa hiyo mateso naomba utoke leo.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo mateso wamekuweka ya kukosa fedha, ya kukosa kile unahitaji.
Utoka leo. Natoka leo.
Leo nasema ndani ya hiyo mateso, wacha Jehova akutoe, tutoke kwa hiyo mateso.
Ye. Ehe. Akutoe.
Nimetuma Musa ndio awatoe kwa hiyo mateso muliwekwa ndani yake. Leo ninakuombea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Thĩna-inĩ wothe wĩikĩtio nĩ mũndũ, Ngai akũrute ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Oh yes.
Thĩna-inĩ wothe ũragerera nĩ ũndũ wa gũtindĩkĩrĩrio nĩ mũndũ, ũmũthĩ Ngai akũrute thĩna-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
She. Oh yes.
Inua mkono, sema Bwana nitoe, Baba nitoe kwa hii shida.
Bwana unitoe. Bwana nitoe.
Hii shida waliniletea ya magonjwa na sikuwa nayo.
Yeah. Unitoe.
Hii shida waliniletea ya kukosa na sikuwa ninakosa.
Unitoe. Nitoe.
Hii shida wameniletea ya kudhauriwa na sikuwa ninadhauriwa.
Yeah. She.
Hiyo shida Bwana akutoe ndani yake siku ya leo.
Akutoe. She.
Hiyo ndio Mungu anasema nitawatoa, kwa sababu kuna mtu analia sana. Kama kuna watu walilia ni wana wa Israeli, walikuwa wanaomba the mercy of God, walikuwa wanasema Bwana turehemu tena, Bwana turehemu tena.
Oh, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanalia, wanalia. Ninajua kuna mtu hata leo alikuja kuomba Mungu amhurumie, Mungu amuonekanie, kwa sababu kuna mateso unapitia ndani yake, na ile mateso ni kuwekwa uliwekwa.
Oh, Jesus. Oh, yes.
Sasa Bwana anasema kwa hiyo mateso uliwekwa, atakutoa ndani yake.
Oh, yes.
Sema amen.
Amen.
Endelea pastor, tumalize.
Nitawapandisha kutoka katika mateso ya Wamisri
Nitawatoa kwa hiyo mateso ya Wamisri
na kuwaigiza katika nchi ya Mkanaani
na kuwaingisha katika nchi ya Mkanaani
na Muhiti na Muamori,
na Muhiti na Muamori,
Muperizi na Muhivi, Muyebusi, nchi ijaayo maziwa na asali.
Mweyebusi. Sema amen.
Amen.
Nataka uelewe vizuri. Promise ya Mungu kwa wana wa Israeli ilikuwa ni kwa hiyo nchi ya asali na maziwa.
Aha.
Sema amen.
Amen.
Nataka unielewe vizuri. Promise ya Mungu kwa wana wa Israeli, ahadi ya Bwana kwa wana wa Israeli hata kabla ya Musa kukuja, ilikuwa wafike Kanani, walikuwa wafike kwa nchi ya asali na nini?
Maziwa na asali.
Maziwa na asali.
Ehe.
Lakini ile nchi wako nayo saa hii ni ya marege. Haleluya.
Ehe.
Two things different. Nchi yao ni ya maziwa na asali, na ile wako ndani yake, ile wamesukumiwa ni ya marege. Haleluya.
Amen.
Sasa Bwana anasema nitawatoa kwa hiyo nchi ya mateso, niwapeleke kwa my promise, nchi ya maziwa na asali. Sema amen.
Amen.
Na Mungu akaambia Musa, na uwaambie, wakati hawakupokea, kuna watu walipokea isipo halali, kuna watu waligrab. Haleluya.
Amen.
Nitumie hiyo neno. Ndio maana unasikia kuna watu wanatajwa, kuna watu wanatajwa wako kwa hiyo nchi yako. Kuna watu walitajwa kwa sababu wakati ulizuiliwa, kuna wengine waligrab. Haleluya.
Yeah.
Inua mkono wako juu, sema yeyote ameshika baraka yangu, sema yeyote amegrab nchi yangu, leo anaachilia.
Yeyote ameshika baraka yangu. Yeyote Leo Leo anaachilia.
Sema leo anaachilia. Ninakuambia mpendwa, yeyote amekaa kwa maisha yako, yeyote amekaa kwa nchi yako, leo Bwana amuondoe.
Ehe. Shi. Aha. Ehe. Ndio. Amuondoe.
Kuna watu wamegrab mahali tuliabiriwa. Mungu anaambia Musa, uwaambie ile nchi niliwaahidi ya maziwa na asali bado ni yao, hata kama kuna watu wamegrab. Sema amen.
Amen.
Inua mkono, sema hiyo gari ni yako, hata kama kuna mtu wako nayo.
Ni yangu. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Toa guoko gwaku na igũrũ, si utangaze kwa imani, useme hiyo shamba, hiyo shamba ni yangu, hiyo gari ni yangu, hiyo nyumba ni yangu, hata kama kuna mtu amegrab, hiyo ninajua ni yangu.
Shi. Eh. Hiyo shamba ni yangu. Hiyo gari ni yangu. Yeah. Nyumba.
Hivyo ndivyo Bwana aliwaambia, hata kama kuna Wahiti, kuna Waamori, nataka mjue hiyo nchi sio yao, ni yako.
Shi. Eh. Aha. Eh.
Sema amen.
Amen.
Kuna gari uliahidiwa, mwingine akaingia katika anga akagrab, akachukua gari. Sema amen.
Amen.
Gari iko lakini sio wewe uko nayo. Haleluya.
Amen.
Leo ninaomba katika jina la Yesu, baraka yoyote ni yako na kuna mtu ameikamata.
Aha. Yeah. Aha.
Leo tunaachilia moto, leo tunaachilia moto.
Moto. Fire.
Nasema yeyote yule amekamata kitu yako, leo tunaachilia moto.
Fire. Fire.
Moto.
Lazima mali zetu ziachiliwe.
Yeah. By fire.
Lazima utajiri wetu uachiliwe.
By fire. Yeah.
Yeyote yule amegrab baraka yako, sema amen.
Amen.
Mungu anawaambia, waambie nitawatoa kwa hiyo nchi ya mateso, niwapeleke kwa nchi yao ya maziwa na asali.
She.
Ambia jirani maziwa na asali.
Na asali.
Ambia jirani maziwa na asali.
Maziwa na asali.
Goka goka jirani mwambie, nimechoka kukula marege.
Yeah. Aha.
Nimechoka na marege.
Ndio.
Nimechoka na magonjwa.
Nimechoka.
Nimechoka na umasikini.
Ehe.
Haleluya.
Yeah.
Nataka nikutangazie nchi yako ni ya maziwa na asali.
Yeah. Ndio. Na.
Ni neno la Bwana linasema.
Oh yes.
Na maandiko inasema kwa sababu maziwa na asali ni vitu zinatamanika sana, kuna watu wamezigrab. Haleluya.
Ndio.
Kuna Muhiti, hebu wasome pastor wasikie.
Nitakupandisha kutoka katika nchi ya mateso.
Sema amen.
Amen.
Na hapo ndio ninataka usikie mzuri. Kuna kupandishwa. Hilo sio, kuna kupandishwa.
Kuna kupandishwa.
Nitakupandisha utoke kwa nchi ya mateso. Haleluya.
Amen.
Utoke kwa nchi ya mateso. Aha.
Katika nchi ya mateso
Katika nchi ya mateso
ya Wamisri,
ya Wamisri,
na nitakuingiza
na nitakuingiza
katika nchi ya Mkanani
katika nchi ya Mkanani na Muhiti na Muamori,
na Muhiti na Muamori Mperizi na Muhivi, Mperizi na Muhivi na Myebusi,
Mperizi na Muhivi na Myebusi,
nchi ijayo maziwa na asali.
Sema amen.
Amen.
Kuna hao watu sita, kuna six tribe, kuna watu wa sita. Kila mtu amekalia kitu yako, kila mtu. Nataka uelewe sana na uwe wa haraka kushika neno. Unasikia naambiwa nitakupeleka kwa hii, lakini anaambiwa kuna Muhiti hapo, kuna hao wote ni six tribe, wote wamekalia baraka ya mtu mmoja. Sema amen.
Amen.
Kuna watu hao, kuna watu sita, sio mtu mmoja tu anakuzuilia. Goka goka jirani mwambie sio mtu mmoja anakuzuilia, ni watu zaidi ya sita. Lakini leo Bwana amesema wote wataamkia, ndio wewe ukalie baraka yako.
Aha. Hey.
Wote wataondoka, ndio wewe uingie kwa nchi yako.
Aha.
Na ndio maana nimekuja nikuambie, kama kuna mtu unajua na mwingine haujui, wamekalia baraka yako, leo tunaachilia fire.
She. Ndio. Ehe. Eh. Aha.
Leo tunaachilia fire.
Ah. Ya, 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 ya.
Lazima wataamuka.
Eh.
Lazima wataamuka.
Wata.
Lazima wataamuka.
She.
Kwa sababu Bwana amesema anatuondoa kwa hiyo nchi wametuweka ndani yake ya mateso, ya magonjwa, ya mashida, ya kuteswa.
She.
Sema amen.
Amen.
Leo tunaingia kwa randi yetu.
Oh yes.
Leo tunaingia kwa randi yetu. Tumekataa kuwa maskuota. Sema amen.
Amen.
Tumekataa kuwa watu hawana kwao, watu hawana mali yao. Leo ninakuombea katika jina la Yesu.
Oh yes.
Upokee baraka yako kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Upokee kile Mungu alisema kwa jina la Yesu. Unajua hakuna utofauti wa wana wa Israeli na sisi. Mungu alikuwa amewapromise nchi ya asali na maziwa. Wewe Mungu amekupromise kile amekupromise. Kile kilizuilia Waisraeli the same ndio kimekuzuilia. Kwa hivyo ukisikia Mungu akisema kitaondolewa, hata chako kinaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa yale mambo Mungu ametuahidi hapa, oi, ingekuwa imetimia saa hii parking ingekuwa ni dogo. Haleluya.
Amen.
Saa hii kuna mambo haingekuwa inakusumbua.
Lakini inakusumbua kwa sababu Muhiti bado amekalia. Inakusumbua kwa sababu kuna mwingine pande hii anasema wewe kula kula shida, mimi nibarikiwe. Lakini leo kwa jina la Yesu tumekataa kile kimeandikwa majina yetu mbinguni, tunakipokea hapa duniani katika jina la Yesu.
Oh, she.
Kile kimetoka mbinguni na jina lako, leo ninaomba kiingie kwa maisha yako.
Oh, yeah.
Inua mkono wako katika jina la Yesu, sema kile kimetoka mbinguni na jina yangu kikuje kwangu kwa jina la Yesu, ikuje kwako kwa jina la Yesu.
She. Yeah. Na jina ya. Yeah. In the name. Ikuje.
Nasema chochote kimeachiliwa, chochote kimeachiliwa na jina yako na bado haujakipokea, leo nimeprofesai ukipokee kwa jina la Yesu.
Chochote. Aha. Yeah. Aha. Yeah.
Na kama kuna mtu amekikamata, tunaitisha malaika wa moto, tunaitisha malaika wa moto.
Yeah. She. Yeah. By fire.
Tumekataa kuzuiliwa, tumekataa.
Yes. Jesus name.
Bible inasema Danieli aliingia kwa maombi akaomba sana, na maandiko inasema the first day alipiga magoti kuomba, kile alikuwa anaomba kikasainiwa.
Jesus. Oh yes.
Hakuna kitu inatokaga mbinguni kama haina signature.
She.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo ilisainiwa. Mungu anajua dunia iko na millions of people, lakini Mungu anajua hakuna signature inafanana na ya mwingine. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kila kitu ikitoka mbinguni inawekwa muhuri, hii ni ya huyu. Danieli alipopiga mafuta tu magoti the first day, signature ya Mungu ikawekwa na baraka ikaachiliwa. Lakini maandiko inasema kuna mapepo ilikuwa angani ikashika ile baraka.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Mbinguni list ikiangaliwa amepewa, hapa duniani ikiangaliwa hakuna. Haleluya.
Amen.
Hebu fanya namna hii, sema hii anga, sema hii anga, sema hii anga iachilie mali yangu, sema hii anga iachilie utajiri wangu, sema hii anga iachilie mali yangu, sema mapepo ya angani, sema mapepo ya angani iachilie baraka yangu.
Hii anga. Hii anga. Hii anga. Ashiria mali yangu. Hii anga. Iashirie utajiri. Hii anga. Iashirie. Pepo ya angani. Mapepo ya angani. Iashirie baraka.
Mpendwa, tangaza, tangaza, ninatangaza kwa jina la Yesu, mapepo ya angani iachilie utajiri yako, iachilie mali yako.
Yeah. Kwa jina. Aha. By fire. Yeah.
Mapepo ya angani, hiyo ndio ilishika Danieli, ndio ilimkamata hivi. Mbinguni Mungu anasema nimekupea, duniani hakuna. Haleluya.
Aha.
Hapa angani, hapa angani.
Aha.
Na leo ninaomba chochote kimekamatwa angani na ni chako wewe, nasema kiachiliwe kwa jina la Yesu.
Eh. Aha. Ndio. Kiachiliwe.
Nasema kiachiliwe.
Kiachiliwe.
Lazima tufanye maandamano katika ulimwengu wa anga.
Eh. Aha.
Lazima kuwe na maandamano ya kusema anga lazima iachilie,
Aha. Eh. Lazima.
lazima iachilie. Haleluya.
Amen.
Kama ni magurudumu tutahakisha kwa anga, wacha ianze kuwaka, wacha waone moshi, wacha waone moshi, waone moshi ya watu wamechoka, waone moshi ya watu wamechoka, waone makelele ya watu wamechoka.
Eh. Aha. Eh. Aha. Waone. Eh. Ehe. Aha. Eh. Aha.
Nasema kila baraka imekamatiwa angani leo iachiliwe.
Eh. Eh. Iachiliwe.
Haleluya.
Amen.
Iachiliwe kwa jina la Yesu.
In the name of, in the name of, in the name of.
Iachiliwe, iachiliwe. Hatutalia tena na utajiri yetu iko. Sema amen.
Amen.
Ati mtu alisema tu, aliachilia maneno kwa anga, hautajisaidia. Sasa mbinguni vitu ya kukusaidia imeachiliwa, lakini kwa sababu ya anga bado haujapokea.
Amen. Aha.
Sema amen.
Amen.
Oya guoko gwaku na igũrũ.
She.
Sema kila neno, sema kila neno imeokewa kwa anga yangu ya kunizuilia.
Kila neno. Kila neno imeogewa kwa anga yangu. Yeah.
Sema fire, sema fire, sema fire, sema kila mkutano umefanywa kinyume na anga, Tunaharibu leo, tunaharibu.
Fire, ya, ya, ya. Fire. Fire. Kila mikutano imefanywa kinyume na anga. Yeah. Tunaharibu.
Lazima wapendwa, saa ingine tukasirike. Hii mikutano inafanywa ya kupoison anga yako.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe umekuja, umelia, umetoa sacrifice zako, umefanya kila unapaswa. Mungu akiwa mbinguni anaona huyu mtu abarikiwe, anaachilia. Lakini kume angani kuna mtu ako pale, kuna mtu ako pale. Sema amen.
Amen.
Lakini Mungu anasema enda uwaambie liwe liwalo, ninawatoa kwa nchi ya mateso.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Na nimaweke kwa nchi ya asali na maziwa.
She.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu akasema ninajua kuna six tribe inasuiria, imejikamatia kile ambacho ni chao. Kuna watu wamekamata. Hivyo ni kusema kwa hiyo tu nchi moja, kwa hiyo tu nchi moja, hiyo nchi moja ya Canaan, hiyo Canaan kulikuwa na six tribe walikuwa pale, na sio wa hapo, sio wa hapo, nchi sio yao, lakini wamekaa kama. Can you imagine baraka yako ukiteswa, ukitesewa baraka yako? Can you imagine wewe ndio umebarikiwa, lakini mwingine amechukua ile baraka yako, anakutesea baraka yako, anakuambia ndio ukule ukuje kwangu nikupatie kibarua, na ile baraka ni yako, ile pesa unalipwa nayo ni yako, ile pesa unalipwa nayo ni yako. Kuna watu wa Biblia walikasirika, wakamwambia Mungu enough is enough, wametuuzia mpaka maji yetu, wametuuzia mpaka kuni zetu. Haleluya.
Amen.
Oya guoko gwaku kusema enough is enough.
Enough is enough.
Sitanunua tena, sitanunua tena kile ambacho ni changu, sitanunua maji tena na ni yangu.
Yes. Enough. Yes.
Mimi ndiye nilichubua kisima, mimi ndiye niliteremuka kule chini kulisi ndio itoe maji. Lakini mwingine anasimama pale anakuambia mtungi ni 50 bob. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni mambo ya aga. Lazima tukatae in Jesus name.
Oh, she.
Lazima tukatae kwa jina la Yesu.
Oh, yes.
Unafungua mbingu, milioni money zinaachiliwa, lakini wewe unapatiwa tu ngiri 20 per month. Na ni yako, bilioni ni yako, bilioni ni yako. Ni wewe umepewa hiyo billions, lakini unapatiwa every month 15,000. Saa ingine unapewa 10, unaambiwa kuja kaa vizuri. Sema amen.
Amen.
Leo ninakuombea katika jina la Yesu, mambo ibadilike. Sema ibadilike, mambo ibadilike.
Ibadilike. Ibadilike.
Maliza hapo pastor.
Inaendelea kusema hivi, mstari wa 18.
Mstari wa 18.
Nao watakusikia sauti yako,
Nao watasikia sauti yako,
nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli
nami nitakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri
kwa mfalme wa Misri na kumwambia Bwana Mungu
na kumwambia Bwana Mungu
wa Waebrania
wa Waibrania
amekutana nasi.
atakutana nasi.
Basi sasa twakuomba
Basi sasa twakuomba
tupe ruhusa twende
tupe ruhusa twende,
mwendo wa siku 3 jangwani,
twende muda wa siku 3 jangwani,
ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu.
ili tumtolee Bwana dhabihu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uangalie, nataka uangalie. Maandiko inasema wamepatiwa promise, wameambiwa liwe liwalo, lakini Musa amekumbuka neno Mungu alimwambia ati nikiwashindania upeleke hawa watu wakaniabudu. Sasa Musa amejua mahali Mungu amesema tukamwabudie, Hakuna madhabahu. Kwa hivyo maandiko inasema akaenda akawaambia, ninataka tutembee jangwani only 3 days. Only 3 days. Tutembee jangwani siku 3. Tuende tujenge madhabahu. Ndio tukipokea kile Mungu amesema, turudi pale tumwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile Musa alijua aliposikiliza jani ya wana wa Israeli na Mungu, aliona hawa watu walikuwa wamebarikiwa wakanyang'anywa baraka. Aliona hawa watu walikuwa wakubwa sana wakafinyiliwa wakawa wadogo. Kwa hivyo akajua hawa watu ndio wasirudi chini tena, lazima tutagulie na kujenga dhabihu. Wakaenda kwa muda wa siku 3. Ukijisomea hapo utaona jangwani, na kuna wale walizimia, lakini wale walitembea na Musa kwa hiyo siku 3 walienda wakajenga madhabahu. Kutoka hapo Mungu akawapatia ile land, Mungu akawainua, Mungu akawabariki, Mungu akawatendea. Sema amen.
Amen.
Ninakuomba mpendwa, usilegee katika imani. Ninakuomba usilegee katika imani. Inaweza kuwa ile siku unataka kuzimia, the next day ndio ilikuwa siku ya rehema. Inaweza kuwa ile siku tu, ukisoma mambo ya Hagai, ile tu siku mtoto alienda kuzimia, hiyo tu siku ndio kisima ilipatikana. Kuna mtu ameahidiwa sana, anauliza Mungu, hii ahadi umeniambia mambo ya asali na maziwa, na saa hii mahali niko ni mateso tu, ninafanyizwa kazi gumu, ninafanyizwa kazi haina faida, kile kitu tu ninapata ni chakula, na sio hata chakula healthy, ni chakula tu ya aina moja. Nikupie, usikufe moyo. Hiyo jangwa sio ya permanent, ni ya siku 3. Ambia jirani ni ya siku 3. Only 3 days. Unajua kuna kitu naambiaga watu wale tunakuaga close na wao tukiongea, wananiuliza, "Daddy, kwa nini wakati mtu ameamua kufanya kazi ya Mungu ndio kunakuwa kugumu?" Sema amen. Kwa nini wakati nimedecide mpaka ninaweka ahadi Mungu ukinipatia? Kwanza kuna mzee mmoja aliniambia, nimegojea 3 million mahali, ikitoka naweza patia Mungu nusu na mimi nusu. Na ni pastor, kwa nini haitoki? Shetani anajua ukiinua madhabahu yako iwe na nguvu, hautakuja hataweza kukuweza tena. Sasa lazima akupige njia zote, ndio wewe ugojee kile ulikuwa unagojea, ukose kuangalia sasa, ukose kufocus. Sema amen. Tukimaliza tu kujenga, hapo ndipo utaona pesa imeanza kufunguka. Ile 1 million ilikuwa nimegojea, nimeitiwa. Ile ingine nimeitiwa, ile ingine nimeitiwa. Na saa hiyo madhabahu imejengwa, unajaribu kuangalia ni nini naweza fanya, unakuta hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia vizuri, hata wakati wa Elisha, wakati walienda kukata miti, Wengine walikuwa wanaenda kukata miti na shoka ya Aroni. Yaani walikuwa wako na nabii anaitisha fire toka mbinguni, inashuka inateketesha, lakini wanaenda kukata mti wa kujengea Mungu na shoka ya Aroni. Ile shoka inaenda inaanguka tu. Sasa ule mtu alikuwa anataka atoke pale na baraka ya kukata shoka ya ile mti na shoka, lakini wakati tu imeanguka, sasa ule muujiza anahitaji ni wa ile shoka tu ifanye nini? Ipatikane, arudishie mwenyewe. Lakini ukisoma Biblia, hao watu miaka iliyokuja walibarikiwa sana, waliinuliwa sana, kwa sababu hawakukufa moyo, hawakukata tamaa, waliendelea. Kilio iko, lakini wanaendelea tu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo unaona Gehazi anaona utajiri imekuja, anaangalia Elisha, anaona huyu mtu vile ananipeleka nitakufa na shida na tuko na yeye hapa. Anaigiwa na spirit ingine, kile alikuwa apokee anakiharibu tu na siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Goka jirani mwambie utabarikiwa. Goka jirani mwambie hiyo ahadi ya Mungu ni ya ukweli. Mwambie unaingia hiyo nchi ya asali. Haleluya. Ninajua saa hii unaweza kuwa katika nchi ya ni marege. Na kuna wakati ukijaribu kufikia ile asali, kuna wengine wanasemaga ni heri ile marege, ni heri ile marege. Safari imekuwa gumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati umeingia kwa land ya promise ya Mungu, hapo hata setani hawezi kung'oa. Hata setani mwenyewe hawezi kukung'oa. Lakini kabla hujaingia, challenges ni mingi. Katikati ya ahadi hiyo, kati ya hiyo gap, katikati ya promise ya Mungu, hapo kuna challenges. Lakini tunasikia neno la Bwana limesema, Mungu akawaambia, waambie nimesikia kilio chao na nimekutuma ndio uwatoe katika nchi ya mateso waingie kwa nchi ya ahadi. Haleluya. Simama tu na miguu yako dakika moja. Simama tu kwa miguu yako kwa dakika moja. Inua tu mikono yako. Inua mikono yako ukiwa tu mahali huko, umwambie Bwana, nchi hii ya mateso ninataka kutoka katika jina la Yesu. Ninataka uhame kwa nchi ya mateso, uingie by faith kwa nchi ya asali na maziwa katika jina la Yesu. Unaweza ukatabiri, unaweza ukatabiri, unaweza ukatabiri katika jina la Yesu. Tabiri, tabiri kutoka katika hiyo nchi ya mateso, hiyo nchi ya mateso, tabiri kutoka ndani yake katika jina la Yesu. Maandiko inasema Mungu akamwambia Musa, waambie wakati umefika, masaa imefika. Asubuhi tumeambiwa wakati wa rehema umefika. Inaweza kuwa ni rehema za Bwana zimefika juu ya maisha yako. Unaweza ukaongea na Bwana, umwambie Baba wa mbinguni, nitoe kwa hii hali, nitoe kwa hii magonjwa, nitoe kwa hii madeni, nitoe kwa hii situation katika jina la Yesu. Omba, omba, omba mpendwa, usinyamaze dakika hata moja.
Mlilie Bwana wa mabwana, mwite Mungu wa rehema, mwite Mungu wa rehema, mwambie Bwana ninataka kuona, mwambie Bwana hii nchi ya mateso nimechoka sana, nitoe kwa nchi ya mateso, nitoe kwa nchi ya mateso. Kuna ile ahadi Bwana uliniahidi ya kwamba Bwana wa mabwana nitaingia ndani yake. Ninataka niingie Canaan kwa nchi ya asali na maziwa katika jina la Yesu. Mpendwa, ingia, ingia, ingia kwa hiyo nchi, ingia kwa hiyo promise land in the name of Jesus. Ingia kwa hiyo nchi, ingia kwa ahadi katika jina la Yesu. Mwambie Bwana wa mabwana, Shakabagadaribabozeria, mwambie Bwana wa mabwana, nimechoka, nimechoka, nimechoka kwa nchi ya mateso. Mateso imekuwa mingi, mateso ya magonjwa, mateso ya umasikini, mateso ya kila aina. Ninatoka katika jina la Yesu, ninatoka katika jina la Yesu. Baba, ninaopea wamama, ninaopea wamama siku ya leo, ninaopea wamama Jehova, ninaopea wamama Bwana, watoke kwa nchi ya mateso, watoke kwa nchi ya mateso. Ninaopea kila mmoja ameingia kwa ibada ya leo. Baba, toa watoto wako kwa nchi ya mateso katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana wa mabwana, fungua milango ya watu wako, fungua milango ya watu wako, watu wako Bwana wakuone, watu wako Baba wabarikiwe, watu wako Baba waone mema katika jina la Yesu. Rima shaka rabababazeria, rima shaka baganda, reka maganda ribaburia, rima shaka rababozia, rima shaka rababazanda, katika jina la Yesu. Ninaopea kila mmoja Bwana, ninaopea watoto wako Bwana, wabariki na baraka za kiungu katika jina la Yesu. Bwana wakumbuke, Bwana wakumbuke, wakumbuke tena, wakumbuke tena, wakumbuke tena. Wale hawana kazi wapatie kazi Bwana, wale wamefinyiliwa wapatie ushindi katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako, mshukuru Bwana wa mabwana, mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya nafasi hii. Mwambie Bwana apokee sifa na utukufu. Mwambie Bwana apokee heshima. Mwambie Bwana akainuliwe katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, tuombe pamoja. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, jina lako Baba litukuzwe, jina lako Baba liinuliwe. Wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna mwingine kama wewe. Ninakushukuru Baba wa mbinguni kwa sababu ya kila mmoja. Mungu wa mbinguni, hakuna yeyote yule amekuja hapa leo bila sababu yako. Ni wewe Bwana umeingia ndani ya kila mmoja na kumleta leo, kwa sababu rehema zako Bwana zinaenda kushuka juu ya watu wako. Naomba Mungu wa mbinguni ubariki watu wako, wainue, wafungulie milango, usikie kilio yao, usikie maombi yao. Kwa jina la Baba na Bwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Unaweza ukapata.